Karibuni sana siku ya leo katika kituo chetu cha Mtakatifu Padre Pio, tukitafakari kwa pamoja siku hii ya Bikira Maria, waridi lenye fumbo. Mtakatifu Louis wa Montfort katika kitabu chake cha Ibada Halisi kwa Mama Bikira Maria anasema, Maria bado hajatolewa sifa za kutosha, hajatukuzwa vya kutosha, hajapewa heshima na kuhudumiwa vya kutosha. Yeye anastahili kusifiwa zaidi, kuheshimiwa na kupendwa na kuhudumiwa zaidi. Haya ni maneno ya Mtakatifu Louis wa Montfort. Sasa leo tunapo tafakari Bikira Maria waridi lenye fumbo, ni kati ya sifa mojawapo ya Mama Bikira Maria, na sifa hizi tunazisali tunaposali litania ya Bikira Maria. Kwa hiyo waridi lenye fumbo ni sifa ya kishairi ya Mama Bikira Maria. Katika ibada kwa Bikira Maria, kama nilivyosema, tuna sifa nyingi ambazo tunaziona na tunazisali daima katika litania ya Bikira Maria. Jina ROSAMYSTICA au waridi lenye fumbo linapatikana katika litania ya Bikira Maria, litania tuliyoizoea, litania ya Loreto. Na tunaposema litania ya Loreto, tunajua Loreto ni shrine ya Bikira Maria iliyoko kule Italia. Ni litania iliyoidhinishwa na Papa Sixtus wa tano na ikaanza kutumika kwa mara ya kwanza katika shrine hiyo ya Mama Bikira Maria huko Loreto, Italia. Lakini wako wanaosema kwamba kabla ya kuidhinishwa na Papa Sixtus wa tano mwaka 1587 ilishatumika hapo hapo Loreto kabla, ilishaanza kutumika tangu mwaka 1558 na mwaka 1587 ndio ikaidhinishwa na Papa Sixtus. ROSAMYSTICA pia ni sifa au ni jina la Bikira Maria alilolijitambulisha kwa Nesi Pierina Gilli alipoanza kumtokea mwaka 1947 na kuendelea mpaka mwaka 1966, na alijitambulisha kwa jina hilo kwamba yeye ni Bikira Maria waridi lenye fumbo huko Montichiari, Italia, Italia ya kaskazini. Montichiari au tuseme kwa Kiswahili tutasema Montichiari, Chiari maana yake clear, inayoonekana. Kwa milima hii iko katika kaskazini mwa Italia karibu na Milano. Na Bikira Maria alimtokea huyu nesi akijitambulisha kama waridi lenye fumbo na akimpa ujumbe kwa maneno matatu kwamba sala, toba na malipizi. Ndugu Juvenali atafafanua vizuri zaidi ujumbe ule wa kule Fatima.
Kama Bikira Maria alivyojitambulisha pia kwa wale watoto watatu. Lakini ujumbe huu unafanana vile vile, kwa maana yote inahusiana na toba. Na kama ambavyo tumeshasema mara nyingi, Bikira Maria hasemi kitu kigeni au haendi kinyume na kile alichofanya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo alipoanza utume wake alituambia, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa Kristo anatuhimiza tufanye toba, na kile Kristo alichotuita tufanye toba ndio Mama Bikira Maria anachoendelea kutukumbusha kuishi Injili, tubuni na kuiamini Injili. Sasa tunaweza kushangaa kwamba Bikira Maria anatokea katika maeneo mbalimbali na anatoa jumbe mbalimbali, lakini kiini cha jumbe mbalimbali anachotoa Mama Bikira Maria ni ile ile toba. Anatukumbusha kutubu, kusali na malipizi. Ukiangalia jumbe nyingi zote ambazo Mama Bikira Maria anatoa, hakuna ujumbe ambao utakosa neno toba. Anaturudisha kwenye ule ule ujumbe wa Injili ambao umetolewa na Kristu mwenyewe. Na kuna matokeo mengi tu duniani ambayo Bikira Maria ametokea akitoa jumbe hizo. Na ni kwa nini Bikira Maria daima anatokea? Tunaposoma katika Injili ya Yohane sura ya 19 mstari wa 25 na 26, pale ambapo Kristo akiwa msalabani, mama yake akiwa chini ya msalaba, na yule mwanafunzi aliyempenda alimwambia mama, tazama, alimwambia mama, tazama mwanao, na akamwambia mwana, mtazame mama yako. Sasa Bikira Maria anaendelea kutimiza ule ujumbe aliopewa na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo wa kumtazama mwanaye, wa kulitazama kanisa. Kwa upande wake Bikira Maria anatimiza ujumbe huu. Ndio maana kila wakati anatokea maeneo mbalimbali akiendelea kumtazama mwanaye, akiendelea kulitazama kanisa. Sasa je, kama Mama Bikira Maria yeye daima amekuwa mwaminifu kwa huu wajibu aliopewa na mwanaye chini ya msalaba, mama tazama mwanao, ni kwa jinsi gani sisi tunaitikia ujumbe huu huu wa Yesu Kristu wa kumtazama mama, wa kumtazama Mama Bikira Maria? Na hatumtazami tu kwa macho hivi kwamba tunamtazama, lakini tutamtazama kwa kutekeleza, kwa kusikia na kwa kutekeleza kile anachotuambia. Kwa hiyo hii siku ya leo tunapomtafakari Bikira Maria Waridi lenye Fumbo, anapotuambia maneno haya matatu: sala, toba na malipizi, tumuombe kwamba tunapotoka hapa isiwe tu kwamba tumesikia tu au tumekuja tu tukasali tukaondoka, lakini tunao wajibu wa kutimiza, wa kuendelea kumtazama mama na kutimiza kile ambacho anatuambia. Sasa tukirudi kwa Bikira Maria ROSAMYSTICA, vyanzo vya kibiblia vinavyomtambulisha jina hili, sababu kama Bikira Maria anatoa ujumbe wa kutubu na kuiamini Injili, Bikira Maria daima ameungana na neno la Mungu, daima ana ule ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo kwenye maandiko tunamuona Mama Bikira Maria katika majina mbalimbali anayojitambulisha na kuonyesha kwamba jumbe anazotoa haziko kinyume na maandiko, hazitoki nje ya maandiko matakatifu. Kibiblia tunapata vyanzo vya jina hili katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa kwanza tunasoma hivi: mimi ni ua la uwandani.
Ni nyinyoro ya mabondeni. Wataalamu wa maandiko wanatuthibitishia kwamba yaliyoandikwa hapa yana uhusiano mkubwa na Mama Bikira Maria, kwa sababu tunapokitafakari kitabu cha Wimbo Ulio Bora tunaweza tusijue sana undani wa kitabu hiki, lakini ni upendo wa Mungu kwa watu wake, ni upendo wa Kristo kwa kanisa lake ulioelezewa katika lugha ya watu wawili, mwanamume na mwanamke wanaopendana sana, inayoongelewa katika kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora. Kwa ukiangalia unaweza ukaona tu kama barua au kama maneno ya mapenzi tu, lakini sio kijuujuu namna hiyo. Tukiingia kwenye undani tunaona ni kwa jinsi gani tunaweza kutafakari upendo ulio kati ya Mungu na watu wake, upendo ulio kati ya Kristo na kanisa lake. Na Mama Bikira Maria kama binti Sayuni anawakilisha vizuri ujumbe huu, na ndio maana waandishi wataalamu wa maandiko matakatifu wanachukulia mstari huu wa kwanza kwamba Bikira Maria kama hapa anavyotuambia, mimi ni ua la uwandani. Ua la uwandani, tunajua kwamba uwandani ni mahali ambapo uwandani kama au jangwani, mahali ambapo watu wanajitenga, mahali ambapo watu wanakwenda kwa privacy kwa ajili ya kusali. Uwandani, kwa unavyosikia mababa wa jangwani walikaa uwandani au walikaa jangwani, mahali palipotengwa kwa ajili ya sala, kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu, kwa ajili ya kutafakari mafumbo makuu ya Mungu. Na Mtakatifu Louis wa Montfort katika kitabu chake hiki cha Ibada Halisi kwa Bikira Maria anatuambia Mama Bikira Maria aliishi maisha ya faraga au maisha ya uwandani. Kwetu sisi tunavyofikiria uwandani, tunajua tu wale mababa wa kanisa walioenda jangwani wakajitenga, wakasali, wakatafakari na Mungu akajidhihirisha kwa namna ya pekee katika sala zao. Na Bikira Maria ni mtu wa tafakari, ni mtu wa ukimya, ni mtu wa kutafakari mafumbo. Na hata tukiangalia huyu Pierina ambaye tumemsema katika matokeo ya Bikira Maria huko Montichiari, alikuwa ni mtu, alikuwa ni mystic. Mystic ni hao watakatifu ambao wanatafakari kwa undani. Sasa sijui mystic kwa Kiswahili tunatumia jina gani, lakini mystic kwa maana ni fumbo, wale wanaotafakari mafumbo ya kimungu. Sasa hapa tuna mystics wengi. Kwa mfano hata Mtakatifu Padre Pio ni mystic, wakina Mtakatifu Rita, wako wakina Mtakatifu Teresia wa Avila, wakina Mtakatifu Teresia mtoto Yesu. Na sisi kama tukitaka kujiimarisha katika imani yetu, hatuwezi kukwepa faraga. Tukitaka kuwa na mahusiano ya kweli na ya dhati na Mungu, lazima tuwe na faraga. Hatuwezi tu kusali kijuujuu tu au labda kwa kelele kelele hivi hivi bila tafakari. Ndio maana hata katika sala zetu za kila siku, kwa mfano tunaposali rozari, tunaposali misa takatifu, tunahitaji muda wa tafakari, tunahitaji muda wa ukimya wa kutafakari yale mafumbo makuu ya Mungu tuliyoyasali, tuliyoyaadhimisha. Na tukiangalia watakatifu, hata Mtakatifu Padre Pio baada ya misa alikaa kwa muda wa ukimya akitafakari kwa undani yale aliyoyaadhimisha. Watakatifu wengi hata waliposali tu rozari au walifanya ibada zingine, lakini baada ya kumaliza hawezi akatoka tu akaenda hivi hivi na shughuli zingine. Sasa kuna wakati wa kutafakari na kufanya maamuzi kwamba hiki nilichokisali ni kwa jinsi gani na kwenda kukiishi, ni kwa jinsi gani na kwenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo tuna Mtakatifu Louis wa Montfort anapotuambia Bikira Maria kwamba ni mtu wa faraga, ni mtu wa tafakari, tunapo Adhimisha hii siku yake, kati ya mambo ambayo tunamuomba pia ni kwamba atusaidie kuwa watu wa faraga, watu wa tafakari, watu ambao sala zetu haziendi tu hivi hivi juu juu, lakini zinatafakariwa. Kwa kama nilivyosema, uwandani ni mahali pa faraga, jangwani, wanapojitenga watu ili kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo Mama Bikira Maria ni mtu wa faraga sana, anatuambia Louis wa Montfort. Ni binadamu wa kawaida, lakini anayehusianishwa na aliyeshirikishwa mafumbo makuu ya Mungu kwa namna ya pekee sana. Na ndio maana Louis Montfort anasema kwa mtu ambaye alishirikishwa mafumbo ya pekee ya kimungu kama Bikira Maria, hatuwezi kumchukulia kirahisi tu, lakini lazima tumpe sifa inayotakiwa, tumtukuze inavyotakiwa, tumhudumie inavyotakiwa. Sehemu nyingine katika maandiko matakatifu ambayo tunapata tafakari hii ya waridi lenye fumbo ni katika Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza. Na hii ni neno ambalo tunalisoma sana hasa wakati wa Majilio. Litatoka chipukizi katika shina la Yese. Sasa chipukizi hili halikutokeza tu katika shina la Yese bila Bikira Maria. Kwa Bikira Maria kama nilivyosema, anahusianishwa na mafumbo makuu ya Mungu, na fumbo mojawapo hasa unapotafakari sehemu ya maandiko ni fumbo la umwilisho, ambalo baada ya Bikira Maria kupewa ujumbe na malaika Gabrieli, alipokea ujumbe huo na akautimiza na akautekeleza na akaushiriki vizuri kwa kumleta mkombozi duniani na kushiriki katika utume huu wa mkombozi. Hiyo ni baadhi tu katika maandiko, baadhi ya sehemu katika maandiko matakatifu. Lakini katika historia ya kanisa tunakuta mababa na waandishi mbalimbali ambao wanamtafakari Bikira Maria kama waridi lenye fumbo. Tukimsoma John Henry Newman anasema Maria ni ua zuri mno ambalo limewahi kuonekana katika ulimwengu wa kiroho. Ni kwa nguvu na neema za Mungu kwamba katika ulimwengu uliotasa, katika ulimwengu wenye ukiwa, kunaweza kuchipuka maua ya utakatifu na utukufu, na Maria ni malkia wa haya yote, anatuambia John Henry Newman. Anaendelea kutuambia yeye ni malkia, yeye ni malkia wa mbingu na nchi, kama ambavyo ua la waridi ni malkia wa maua yote. Bikira Maria ni malkia wa maua yote ya kiroho. Kwa maana hiyo anaitwa waridi, kwa kuwa waridi ni ua lililo zuri kuliko maua yote. Na kabla Bikira Maria hajamtokea huyu nesi Pierina Gil, alipotokea kule Mexico, kule Guadalupe, ni sehemu ambayo pia maua ya waridi au maua ile sehemu hakuna uwezekano wa kuonekana maua ya waridi. Lakini Bikira Maria alipotokea kule katika sehemu ile, maua ya waridi yalionekana na pengine yaliendelea mpaka pengine hata leo yapo. Kwa ndio maana Newman anasema katika ulimwengu uliotasa, katika ulimwengu usio na lolote, kunaweza kuibuka mambo mazuri, kunaweza kuibuka maua mazuri, na Bikira Maria ni mfano huo wa maua mazuri. Kwa hiyo ule ujumbe anaotupa wa toba, wa sala Toba. Maandiko matakatifu tunaposema maneno haya kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika, tunaweza kutafakari maneno haya tukiyahusianisha na huu ujumbe wa Mama Bikira Maria, kwa sababu kama Bikira Maria alielekeza ujumbe huu hasa kwa mapadri na kwa watawa, naona kwamba wasiposimama kanisa pia haliwezi kusimama vilivyo. Kwa Bikira Maria alipomtokea Pierina, alimtokea, hii mtasoma katika vitabu hii, nafikiri mtakuwa navyo huku, kurasa wa 4. Bikira Maria alimtokea akiwa na kama kawaida na sura nzuri sana, lakini na vazi la rangi ya zambarau, akionyesha uchungu mkubwa sana, na zile panga tatu au mikuki mitatu, kama ambavyo tunamtafakari Bikira Maria wa mateso, mateso saba, lakini hizi ni panga tatu. Zile tunapotafakari Bikira Maria wa mama wa mateso saba, tuna zile panga zinakuwa saba, lakini hizi kwa nani zinakuwa ni tatu. Maana ya huu upanga wa kwanza kama tutakavyoangalia katika kitabu hiki, ilimaanisha upotevu wa miito, miito mitakatifu, miito ya upadri na utawa, watawa wa kiume na watawa wa kike, mapadi watawa na mapadi wa jimbo. Lakini tunapozungumza upotevu wa miito hii, miito ya utawa na upadri, hii ni matokeo pia ya upotevu wa miito ya ndoa, si ndio? Tunapokuwa pia katika ndoa watu wanasuasua. Unajua Yesu anatuambia huwezi ukachuma zabibu si kwenye mibaruti, huwezi ukachuma matunda mazuri kwenye mti mbaya, huwezi ukachuma matunda mabaya kwenye mti mzuri. Kwa hiyo jinsi familia inavyoweza kukaa vizuri, familia ikiwa ni familia ya sala, ambayo ni ujumbe ambao Bikira Maria amempa Pierina, sala. Kama familia imekaa katika sala, kama familia imekaa katika toba, kama familia inafanya malipizi, kama familia inasali, ni wazi kwamba kama nilivyosema kuhusu familia ya Yoakim na Ana ambao walitambua ile hazina iliyo ndani ya Bikira Maria na wakaitunza mpaka ikafika mahali pake. Ndio hivyo hivyo pia tunaweza kuwa na miito mitakatifu ya upadre, uwe ni upadre wa jimbo au upadre wa utawa, na watawa wa kiume na wa kike wanaotoka katika familia ambazo zimekaa vizuri, na familia zinakaa vizuri napoishi pia maisha ya sakramenti. Sasa kama kwenye familia hatuishi masakramenti, vivyo hivyo unaweza ukawa padri ambaye hujatoka kwenye familia ndio sawa, lakini kutakuwa na mapungufu. Kwa hiyo Bikira Maria alionyesha huu upanga wa kwanza kwamba utaonyesha upotevu wa miito ya utawa na upadri. Sasa mtakaposoma katika kitabu haka mtaona kweli baada ya mtaguso wa pili wa Vatikani miito mingi ya upadri ilipotea, miito mingi ya utawa ilipotea. Na tukienda upanga wa pili unamaanisha nini? Mapadi na watawa wanaume kwa wanawake wanaoishi katika hali ya dhambi kubwa, hali ya kujichanganya na malimwengu. Na hali hiyo hata sasa hivi ipo. Tunaposema kwamba wewe mtafakari Bikira Maria kama waridi lenye fumbo, na tukasema kwamba Bikira Maria ni mtu aliyeishi maisha ya faraga sana, maisha ya kutafakari mafumbo. Sasa tunapowazungumzia mapadi na watawa, unajua sasa hivi naweza kuchukulia tu kwamba Padri ukijichanganya na watu, unakuta wanakunywa pombe na wewe unakunywa pombe huko, unakuta wanafanya hivi na wewe unafanya hivi, basi watu wanaanza kukuona kweli wewe ni mtu mzuri, anapenda watu, anapenda kuchanganyika na watu nini. Lakini unaweza ukakaa ndani ukasali au ukatekeleza majukumu yako, unaweza ukaonekana pia mshamba huyu, kwamba huyu anakaa ndani tu anasalisali tu, hajui kuongea na watu. Sasa vitu kama hivi inatakiwa vifanyike kwa kiasi, kwamba kama kweli kuchanganyika na watu na kushiriki maisha ya watu sawa, inawezekana, lakini sio katika ile hali ya kupitiliza, hali ya kusahau kwamba pamoja na kwamba napaswa kuchanganyikana na watu, lakini nina maisha ya faragha. Sasa haya ndio inaweza kupelekea watu au mapadi au watawa wakaishi maisha katika hali ya dhambi, kwamba unapoishi katika ulimwengu huu wenye dhambi unaweza ukaanguka katika dhambi na unaona ni kawaida tu kwamba nilikuwa nachanganyika na watu, nilikuwa naishi pamoja na watu, lakini ukasahau maisha yale ya faragha. Kwa hiyo waridi lenye fumbo natualika mapadi na watawa kutafakari mafumbo, na unapoyatafakari mafumbo haya ndipo unaweza kuwafundisha watu. Sasa huwezi ukaishi tu kienyeji na watu huko huko, nasema nachanganyikana, lakini watu wanahitaji pia kujua mafumbo ya kimungu. Sasa kama tunaishi tu maisha ya kawaida, tutaweza kusaidianaje? Maana ndio maana Yesu anatuambia kipofu hawezi akamuongoza kipofu mwingine. Kwa Bikira Maria hakusema hili kwa bahati mbaya kwamba alipokuja na ujumbe wa hizi panga tatu, kwamba ile hali ya kujisahau na kuishi maisha ya dhambi kutokana na kujichanganya mno na kusahau yale maisha ya faragha. Lakini upanga wa tatu ulimaanisha mapadi na watawa wanaume kwa wanawake wanaofanya dhambi ya usaliti wa Yuda, wanaopoteza imani na wokovu wa roho zao, wanaokuwa maadui wa kanisa. Na haya tunayaona sababu nyakati hizi tunazoishi unakuta kwamba makosa yale yale wanayofanya watu kawaida, unaweza kukuta padri anafanya makosa haya vile vile, makosa yale hata ya jinai, dhambi kubwa za mauaji. Unaweza kukuta pia hata mapadi wanashiriki. Ndio usaliti wenyewe huu ambao anasema usaliti wa Yuda. Na hata pale ambapo tunapaswa kulitetea kanisa, lakini tunaweza kusimama na hata unaweza kukuta hata padri akasimama na wale ambao wanalihujumu kanisa. Kwa hiyo sio tu kwamba ni walei wanaweza kulihujumu kanisa, hata wale walio watumishi, kwa sababu hata Kristu mwenyewe aliyemhujumu, aliyemsaliti, sio kwamba ni mtu aliyetoka mbali. Ndio maana anasema usaliti wa Yuda. Usaliti wa Yuda kwamba huyu mtu aliyekuwa karibu na Yesu ndiye aliyemsaliti. Na hata leo walio karibu na Kristu wanaotakiwa kuyatafakari na kuyafundisha mafumbo ni mapade na watawa, na wanaweza kumsaliti. Kwa hiyo usaliti huu tumesema kwamba tutakaposoma katika kitabu hiki utaona kwamba baada ya mtaguso wa pili ni mapadi wangapi au ni watawa wangapi wa kike na wa kiume walioacha utawa, wengine wakaoa na kuolewa, wengine wakaacha hivi hivi bila hata kufunguliwa na Vatican, wakafunga ndoa za kiserikali. Usaliti huu ambao ndio tunauzungumzia hapa. Lakini kama tutaishi ujumbe huu wa Bikira Maria wa sala, toba, kwa kuleta mageuzi, kwa kuleta mabadiliko katika maisha, Bikira Maria anatuhakikishia kwamba kuna mema yatakayotokea, na ndio maana alitokea katika licha ya zile panga tatu, alitokea sasa katika mawaridi matatu, kwamba kama tutaishi maisha ya sala, Kama tutaishi maisha ya toba, kama tutaishi maisha ya malipizi. Na ninaposema malipizi hapa, unajua, na hapa Bikira Maria amezungumza juu ya mapadi na watawa. Lakini leo hii hebu tuangalie kwamba ukikuta mapadi na watawa wametenda dhambi, wameanguka, wameharibu, tunafanya nini? Mfano juzi kwa nasoma kwenye juzi hapa kule padi huyo ambaye alihusishwa na kuua albino, watu walikuwa wanalizungumzia. Nilikuwa naona pia hata waandishi wa habari anamuuliza mtu kwamba unazungumziaje hili? Wakati mwingine tunazungumza ile lugha ya kawaida tu, yeye ni tukio nalilaani, na laani ile tukio baya kabisa nalilaani. Lakini pamoja kulaani ni lugha ya kawaida ambayo anaweza akazungumza mtu yeyote, awe Mkristo au awe mtu mwingine yeyote. Lakini sisi kama Wakristo hatutazungumza ile lugha ya kawaida tu ya kusema kwamba tukio hili ambalo amefanya padri nalilaani au nalifanyaje, lakini ndio tunaitwa sasa tufanye malipizi, tusali na tufanye toba, hata kufunga kwa ajili ya kanisa. Mara nyingi tunapofunga tunafunga, naweza nikafunga leo kwa mfano, nikifunga nafunga tu kwa yale mambo ambayo yananihusu mimi. Lakini leo ni Wakristo wangapi ambao anaweza kafunga kwa ajili ya mtu mwingine? Ni mtu gani ni Wakristo wangapi ambao anaweza kafunga pia kwa ajili ya kanisa? Ni Wakristo wangapi wanaweza kufunga kwa ajili hata ya taifa? Ni kwa Wakristo wangapi wanaweza kufunga kwa ajili ya makosa na madhambi na migawanyiko inayoletwa huku ulimwenguni, fujo zilizoko duniani. Tunaposoma sala hii ya ROSAMYSTICA, ile sehemu ya tatu inazungumza juu ya migawanyiko inayotokea duniani, fujo, magomvi, vita. Hivi tunaweza tukafunga, tukafanya malipizi kwa ajili hiyo. Sasa tunapomzungumzia ROSAMYSTICA, alitokea na mawaridi haya, akiwa na mawaridi haya matatu. Waridi la kwanza likiwa maanisha sala, kwamba tunasali kama nasali kwa ajili ya kanisa, nasali kwa ajili ya wale naona mapungufu yao, nasali kwa ajili ya ulimwengu huu uliogawanyika. Kwa hiyo waridi leupe likimaanisha roho ya sala, waridi jekundu likimaanisha roho ya malipizi ambayo ni sifa kwa Mungu Mwana, na hii roho ya sala sifa kwa Mungu Baba, na waridi la dhahabu nalo maanisha roho ya toba inayoleta mabadiliko, na hii ni sifa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu hatuwezi kuleta mabadiliko ya kweli ya kiroho na ya kimaisha bila msaada wa Roho Mtakatifu. Huu ndio ujumbe wa Mama Bikira Maria alipomtokea huyu Pierina Gilli. Lakini tukiangalia hapa tumesema ni kule Montichiari kule juu kaskazini mwa Italia. Lakini mwaka 66, mwaka 1966 Bikira Maria aliendelea kumtokea huyu Pierina Gilli katika chemchemi ya maji ambayo anaita Fontanelle. Fontanelle ni karibu na Montichiari hapo hapo Italia ya kaskazini. Na maeneo mengi ambayo Bikira Maria anatokea yanahusianishwa na maji. Lazima kuna maji. Ukiangalia kule Lourdes maji. Ukiangalia hata tunapoenda Kibeho hapo kuna maji. Na sehemu nyingi tuna watu wanapoenda kuhiji wanabeba maji madumu na madumu, nakuja nayo kwenye gari. Nilikuwa naangalia wakati mwingine tunaenda kuhiji, tunapoenda tunaenda vizuri kabisa, tumekaa, lakini wakati wa kurudi tunarudi na madumu kiasi kwamba hata nafasi ya kukaa vizuri hakuna. Kwa hiyo sasa Bikira Maria alipotokea huku Fontanelle, alitokea katika chemchemi ya maji ambayo sasa hivi imejengwa pia shrine na basilika kubwa vile vile. Tunaambiwa kwamba Bikira Maria aliyagusa maji haya ya chemchemi, na watu wanaoenda kuhiji kule, aliwahakikishia kwamba watu wanapochukua maji haya yatawasaidia, yatawaletea baraka. Lakini Kuna kitu cha kuangalia. Hata sisi tunapotumia maji ya baraka ya kawaida, haya tunayobariki huku ndani, sembuse yale ambayo labda yametokewa na Bikira Maria huku, lakini hata haya tunayobariki, tunayotumia maji ya baraka, tukiangalia ujumbe wa Bikira Maria wa kufanya toba, tunapoingia kanisani pale tukachovya mikono yetu kwenye maji ya baraka, tukapiga ishara ya msalaba, maanake ni ishara ya kujitakasa, kwamba tunajua labda unapokuja Jumapili kanisani, Jumamosi inakuwa ni siku labda ya kuwa na maandalizi ya maungamo na vitu kama hivi, na tunapokuja tuna chovya maji ya baraka pale, tunapiga ishara ya msalaba kama ishara ya kujitakasa. Kwa hiyo kabla ya kutumia maji ya baraka, kikubwa sio yale maji ya baraka unayoyatumia, lakini kikubwa ni ile toba iliyo ndani yako, ni yale malipizi yaliyo ndani yako, kwamba kabla sijayatumia maji haya, lakini nina moyo wa toba, nina moyo wa malipizi ndani yangu, nina moyo wa sala ndani yangu. Kwa yale mambo matatu yale yale, sala, toba na malipizi, napoyatumia. Kwa hiyo kama Bikira Maria anawaambia watu watumie maji haya, lakini katika moyo wa sala, katika moyo wa toba na moyo wa malipizi. Kwa hiyo inatupa pia picha halisi kwamba hata ninapotumia maji ya baraka, cha msingi tu sio yale maji ninayotumia, lakini ndani yangu mna nini? Kuna ile chemchemi kweli ya baraka ambayo nimefanya toba, nikabadili moyo wangu, nikabadili maisha yangu, na hivi ninavyoyatumia maji yanaweza kanibariki. Vinginevyo tunaweza tukatumia maji ya baraka katika hali ya ushirikina tu, kama ambavyo siku hizi watu wanaenda huko, sijui wananunua maji siku hizi. Nilikuwa nasoma gazeti pale kwamba manabii na mitume wanajitajirisha kwa kutumia maji, na watu wanaenda kutumia maji kule, sijui na vitambaa na vinini, wanauza. Watu wanapata mapesa, wananunua magari, wanafanya wanakuwa wanaishi ukwasi wa hali ya juu. Kwa sababu sasa kwetu sisi kama Wakatoliki, kikubwa tunapotumia visakramenti, ndio maana inaitwa maji ya baraka ni kisakramenti ambacho kinatutakasa. Kwa hiyo iwe imetoka popote pale alipotokea Bikira Maria, ni Lourdes, ni wapi, cha msingi kwanza ni kuangalia jinsi tunavyojitakasa. Tusiyatumie tu kwamba natumia, sina sala ndani yangu, sikusudii kugeuka, sikusudii kuleta mabadiliko, kwa sababu maji kama maji yanaleta mabadiliko, maji yanatakasa. Lakini yanaponitakasa ni hivyo hivyo kwamba ni ile kusudio langu la ndani. Kwa hiyo tunapochukua maji ya baraka, wako wengine wanachukua sijui wanaogea au wanafulia au wanafanya nini au wanaweka kwenye chakula wanafanya, lakini vyovyote vile kama sijajitakasa kwa ndani, naweza nikatumia tu kila wakati nikienda kama kwenye hija naenda nachukua, lakini nabaki vile vile. Ndio maana Bikira Maria anasisitiza moyo wa toba, moyo wa sala, moyo wa malipizi, kwamba kama mimi naweza kufanya toba, lazima nifanye malipizi kwa wale wengine wasioweza kufanya toba. Kwa tunapomtafakari Bikira Maria waridi lenye fumbo, atusaidie tuishi ujumbe wake. Sasa ujumbe wa Bikira Maria katika tafakari yetu ya Bikira Maria waridi lenye fumbo, anatuomba tufanye nini hasa? Leo ni siku ya tarehe 13 na Bikira Maria aliomba siku ya tarehe 13 ya kila mwezi iwe ni siku rasmi ya Bikira Maria, na siku hii itatanguliwa na siku 12 ambazo tunasali kama novena au maandalizi ya kuifikia siku hii. Na pengine leo tumeiadhimisha, labda kwa sababu ni mara ya kwanza, labda kwa hapa shrine tumeiadhimisha tu kwa labda kwa uchache au kwa udogo, lakini pengine ingetakiwa iwe ni siku nzima ya kuiadhimisha kama tunavyofanya kwa mafundisho, kwa maungamo, labda hata kwa kuabudu Ekaristi Takatifu, kwa sala mbalimbali na tafakari, na kumalizia kwa adhimisho la misa takatifu.
Na naamini kwamba wote ambao tumefika hapa walau tumekuwa na hizi siku 12 za maandalizi ya kuifikia siku. Laana, balaa na nini yote inatokana na dhambi, na ndio maana tunaitwa tufanye toba, tunaitwa tusali. Na Bikira Maria alipenda kutokea siku hii ambayo wengi waliichukulia kama tarehe hii kama siku ambayo hata kule Fatima vile vile waliichukulia kama Bikira Maria alitokea siku hiyo, wanaichukulia kama ni siku ambayo haina baraka, siku ya mkosi. Lakini tukifuata ujumbe wa Bikira Maria ambao ni ujumbe wa Kristo, tunaweza kuondoa laana, tunaweza kuondoa mikosi, tunaweza kuondoa yote yasiyofaa, tunaweza kuondoa mapungufu mbalimbali tunayoyaona katika kanisa na mapungufu tunayoyaona katika ulimwengu wetu wa leo. Lakini pia Bikira Maria anatuomba kwamba tarehe 13 ya kila mwezi Julai itukuzwe kwa heshima ya ROSAMYSTICA. Hii tarehe 13 ya kila mwezi, nafikiri kwa wale ambao na ibada hii kwa Bikira Maria ROSAMYSTICA wanaitumia kila mwezi, lakini walau tarehe 13 kama ya leo mwezi wa 7 iwe siku maalum na siku kuu ya Bikira Maria ROSAMYSTICA. Bikira Maria anasema pia, na aliomba tarehe ya 8 Disemba kila mwaka mchana saa 6 hadi saa 7 iwekwe kama saa ya rehema kwa dunia nzima. Na hii tunaweza kwa njia ya sala. Anasema mtu yeyote asipoweza kwenda kanisani mchana kati ya saa hizo, anaweza akafanya hivyo kuomba rehema ya Mungu hata akiwa nyumbani, na atapata rehema zile zile. Na tarehe ya 13 Oktoba Bikira Maria naomba ya kila mwaka iadhimishwe kama siku ya komunio ya kitubio, tunapoadhimisha misa takatifu, tunapokomunika, tunatolea kwa ajili ya wakosefu wa dunia nzima. Kwa ni mambo ambayo Bikira Maria anatuomba tuyafanye, na tukiyatimiza hayo, Bikira Maria ametuahidia kuongezeka kwa miito ya upadri na utawa, kama ambavyo sema kwamba alipotokea na zile panga tatu ilikuwa ni upotevu wa miito, lakini tukisikia huu ujumbe wake, manake ongezeko la miito. Na anasema pia mapadri na watawa wanaume kwa wanawake waliolegea watarudia msimamo ya waanzilishi wa mashirika, wataishi karama zao za kitawa, wataishi maisha ya sala, watatimiza wajibu wao wa kitawa na wajibu wao wa kipadri kama tukifanya hivyo. Anasema pia wadhambi sugu kati ya mapadi na watawa wanaume kwa wanawake na hata waumini waliojitenga na kanisa wataongoka. Kwa hiyo tukitimiza huu ujumbe wa Bikira Maria wa sala, toba na malipizi, tunaleta uongofu kwa watu, tunafanya watu wamrudie Mungu, watu waongoke. Kwa anapozungumza hili kwa mapadi na watawa waliolegea kiimani na hata waumini waliolegea kiimani, kama alivyosema kwamba ulegevu tunaoweza kuona kwa mapadi na watawa unaanzia kwenye familia, unaenda kwenye jamii, na unapokwenda kwenye jamii ndio unawafikia mapadi na watawa. Kwa hiyo jamii zetu, kama tukisikia ujumbe huu wa Mama Bikira Maria, basi tutaleta uongofu kwa wanakanisa, kwa waamini wote, kwa wanafamilia na kwa mapadi na watawa ambao Bikira Maria aliwalenga. Tuombe basi neema ya Mungu siku ya leo ikawe baraka kwa kila mmoja aliyefika hapa, na kila mmoja aondoke na ujumbe huu wa Mama Bikira Maria na akusudie kuufanyia kazi bila kulegea, na tuweze kuzaa matunda hayo kama Bikira Maria anavyotuhakikishia kwamba Bikira Maria anatupa neno la Mungu lile lile ambalo Kristu alitupa, na Kristu anatuambia mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Kwamba ahadi ambazo tunaahidiwa na Kristu daima tutazipata. Na ndio maana hata tunaposali, tunapomuomba Bikira Maria, tunaposali, tunapomalizia rozari na litania, tunasema tujaliwe kuona ahadi za Kristu. Tunamuomba Bikira Maria atusaidie kufikia na kuziona zile ahadi ambazo Kristo ametuahidia katika neno lake.
Na hizi Bikira Maria ametuhakikishia kwamba kama tukiusikiliza ujumbe wake ambao ni ujumbe ule ule wa Kristu wa kusali, kufanya toba na malipizi kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wote, mabadiliko yatatokea. Siku hizi kuna shida moja ambayo inajitokeza kwamba siku hizi watu tumekuwa na mwelekeo sana wa makanisa mengine. Tunapozungumza juu ya toba, tunapozungumza juu ya sala, pengine hatuzungumzi sana juu ya sala ya tafakari na sala ya faraga kama ambavyo nimesema tangu mwanzo. Pengine tunazungumza labda zile sala za juu juu sana kama tunavyoziona huko na huko. Pengine hatuzungumzi sana juu ya toba, malipizi. Sasa hivi tunaaminishana tu kwamba labda mtu akiambia kwamba ukipata shida unatoa sadaka, unatoa kiasi fulani cha pesa, basi kama walivyozoea kwamba unampa mtu mchungaji na kuombea, basi hata na wakati huu inaanza kunyemelea taratibu ndani ya kanisa pia. Ni kweli kwamba tunahitaji sana sadaka na pesa na ni vyote hivyo tunahitaji kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, lakini tusiathiri ile roho ya sala na toba. Mtu asije akafikiri kwamba hata nikiwa na dhambi, hata nisipofanya malipizi, naweza nikaenda tu nikatoa shilingi 100,000 pale Mungu akanibariki. Ni kweli kwamba unaweza ukatoa ukabarikiwa, lakini pia ukiwa umebadilika, umetakasa roho yako. Sio tu kwamba nimeibuka tu nikachukua mapesa mengi nikapeleka basi nitabarikiwa. Kubarikiwa kupo kwa kutoa, lakini pia mioyo yetu ikiwa imetakaswa na tukiwa tumetoa na mioyo meupe, tukiwa tumetoa na nia njema, bila kuathiri ule utume au ule ujumbe ambao tunapewa na Kristo. Tuombe basi siku hii ya leo itusaidie tuzidi kuimarika katika kujua ujumbe wa Kristo ambao Mama Bikira Maria anaendelea kuurudia mara kwa mara, na tuweze kuishi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Siniishie hapo,